It's very unfortunate. Mambo ya elimu hatuwezi tukaongea. Nyinyi wote, kila Mkenya anajua, na ukitaka kujua shida ya Gen Z na hii serikali ni Matiang'i. Kwa sababu Matiang'i alihakikisha ya kwamba ukiingia shule unaelewa ya kwamba haukiingia hapa uambiwe, for 60 years tulikuwa tunaambiwa ya kwamba hawa wamepita, wale wame.
Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni has issued a stern warning to President William Ruto and the Kenya Kwanza administration, cautioning them against any plans to manipulate the 2027 presidential elections. Speaking in Kisii County, Kioni criticized Ruto's recent remarks, which he claimed there were indication of a scheme to interfere with the democratic progress. Kioni accused the president of attempting to intimidate the electorate by suggesting that he was in vice due to his position in government. He further warned the head of state against using his position to manipulate independent institutions tasked with overseeing the election process. He emphasized that institutions must be allowed to perform their constitutional functions without interference. While rallying support for former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i, Kioni laid out Jubilee proactive strategy to secure the integrity of votes in 2027. He announced plans to deploy agents to all polling stations and urge over 7 million Jubilee Party members to remain vigilant in protecting their votes. Jubilee Party intend to mobilize its support to safeguard the voting progress at every stage. Kioni stressed that the party would not tolerate any electoral malpractices and would take immediate action against any subsequent or suspicious activity during the election process. He assured the public that Matiang'i was finalizing his engagement abroad and would soon return to Kenya to kickstart his presidential campaign. He praised the former CS track record, arguing that his leadership was essential for the country's progress. Kioni's remark comes at a time when political temperatures are rising as the 2027 general election draw closer.
We believe in universal health care. Universal health care. Na ilikuwa imeanzishwa. Saa hii tumeenda kitu inaitwa chicha. Unaguswa chicha, mara chicha nini hauelewi. Na tukirudi katika mamlaka, na tutarudi katika mamlaka, we will ensure that there is universal health care. Na huyu jamaa huyu anaelewa. Unajua, kwa hiyo miaka yote, even kabla ya 2017, William Ruto aliamua, kama vile mnaona tu, kazi yake throughout ni siasa. Kazi yake throughout ni kichwa juu ya gari. Ofisi yake ni kichwa juu ya gari. Hata awekewe kameza hapo, wanaweza udia yeye kameza na kalamu, sababu hana nafasi ya kukaa kwa ofisi. Halo, kweli ama si kweli? Kenya hii, aina hii ya Kenya, unaweza endesha uendeshe mbele ukikaa juu ya gari? Inawezekana? You need to sit behind a desk and think how we get out of the difficulties that we are there, we have here. How we get our young people to get employment opportunity. Haitawezekana na kuzunguka saa yote. Jana alikuwa Nyandarua, juzi alikuwa Laikipia, leo ako wapi? Ako Kirinyaga, kesho ako wapi? Kesho atakuwa wapi? Pengine Kiambu, siku hiyo ingine arudi Bungoma, aende Kakamega, arudi aruke Lamu, akiwa Lamu aone meli, aingie meli, msikie ako Saudi Arabia. Halo? Mnasikia? Utafanya kazi lini ya Kenya? Wacha niwaambie ile siri ilifanyika. Wakati Mheshimiwa Uhuru aliona tabia ya huyu jamaa na akasema yeye hataki furugu kama ile iliwekwa kwa Gachagua. Akasema Fred, kuja. Wewe kuja chair the cabinet subcommittee. Fred Matiang'i ndio alikuwa chairman wa subcommittee ya cabinet. Miaka 10.
William Ruto akitangatanga. Sioni kama mmeelewa. Mnaelewa? Kwa hivyo tukisema mambo ya health, Matiang'i anajua kwa sababu yeye ndiye alikuwa chairman wa kamiti yote. Tukisema mambo ya education anaelewa kwa sababu alikuwa chairman ya he chaired the subcommittee. Kwa hivyo tukianza kusema mambo ya health, universal health care, ukisema hivyo anaelewa, anajua pahali walikuwa wamefikisha, alikuwa anajua pahali pesa ilikuwa inatoka, anajua ilikuwa iende wapi. Si mambo ya kuleta chicha. Na hiyo application ya chicha cost you 104 billion. Up peke yake 104 billion. Mambo ya social protection programs mnayajua. Hii kazi kwa vijana tulikuja tukaambiwa, you cannot subsidize sijui nini, you cannot give subsidies na mambo mengi kama yale. Mnakumbuka hayo? Tulikuwa na kazi kwa vijana, kazi mitaani, kazi kwa vijana. Mnaelewa ni kusema nini? Ilikuwa kusaidia watu, sio ati wafanye kazi kukata mitaro, lakini you work to get something from government so that your family, the household, has some money in the evening ya kununua chakula as the economy is improving. Kwani kazi ya serikali ni nini? Si ati hatukujua economy needs to improve. We need the economy to improve to create employment for everybody. Lakini utagojea na tubo. Unaweza gojea kama watoto vijana wako na njaa, then you fight them all over size. Alafu mnakuja mnasema ati vijana wetu ni walevi. Wapatie kazi uone kama watakunywa. And that is where we were going. Today, disaster. In fact, Ruto is a walking disaster. Ukimwona akikuja Kisii, jua disaster imekuja. It's very unfortunate. Mambo ya elimu hatuwezi tukaongea. Nyinyi wote, kila Mkenya anajua. Na ukitaka kujua shida ya Gen Z na hii serikali ni Matiang'i. Kwa sababu Matiang'i alihakikisha kwamba ukiingia shule unaelewa ya kwamba haukiingia hapa uambiwe, for 60 years tulikuwa tunaambiwa ya kwamba hawa wamepita, wale wame. Let me tell you again. Tumekuwa na education system hapa ya kusema you have passed and these ones have failed. So the only people who pass are equal to the opportunities available in secondary school or at the university. Every other Kenyan is a failure. So for 60 years, tumekuwa tukisaa failures in this country. Matiang'i came and made it clear to us, whether you have an A or a D, you have worth in this country. There is nobody who is worthless in this country. Na wakati tulikuwa shule, ilikuwa unatetemeka kwa sababu hautaki kuanguka. That is what he was taking care of. Now we are back to the same disaster. For the reason that Ruto is a disaster. Hello? And Ruto is a disaster. Hapo mbeleni juzi tu tulikuwa tunajua sasa machiefs kazi yao imejulikana na assistant chiefs. Mtihani ikitokea namna hii, kazi yao ilikuwa kutembea kwa kila boma kuhakikisha kila mtoto ameingia to the second level of education. Why? Because there is no person mwenye alizaliwa Kenya ama duniani bila Mwenyezi Mungu kuwa na nia juu yake. Lakini sisi tunafanya tu watu wanapotea potea hivi. Leo hii hata nikianza kumauliza majina ya chiefs na assistant chiefs imeanza kupotea. We had 100% transition from primary to secondary, from secondary to tertiary university, to university and tertiary colleges, TVET na vitu vingine. Hayo mambo yote ilifanywa na nani? Matiang'i. Matiang'i wameshikana na ule mzee alituaga, a wonderful man who left us when we really needed him. Alikuwa anaitwa nani? Nani? Professor? Na hata nyinyi ni kali. Yaani mnakumbuka Professor Magoha. Na leo nikikuuliza waziri wa health utaanza kuuliza jirani ni nani? Wote wamegongwa shisha. Hello? Ada Matiang'i TVET institutions increased from 753 to 2,401 in this country. Leo hii we have 520,000 students by 2022.